Yaani msanii yuko anapambana na kofia shilingi 3000 baada upambane na kigae. Yaani unapambana na kupambana na kofia 3000. Pambana ujenge gorofa. Unapangaje kwenye gorofa? Jenga gorofa. Msanii umeona David anapoishi? Umeona Burna Boy anapoishi? Ni kwake kwenye gorofa lake, sio kupanga. Yaani ukiona wewe mimi nakupora kofia shilingi 3000. Unatoa jasho, mshipa unakusimama. Sithamini vilivyo bora. Nitakiwa nithamini vilivyo bora, siwezi kujisifia kofia nimenunua 35,000 wakati hapa kuna ofa mpaka kitu cha shilingi ofa ya 50%, ningenunua vitu ningefanya mabadiliko katika maisha yangu. Unasimama mshipa, unakimbia barabarani, jua kali, unakimbia kofia shilingi 3000. Lazima tubadilike, tujue tunaweka vipaumbele vitu gani na vitu gani hatuweki vipaumbele. Lazima uchague kipaumbele. Kipaumbele cha wenzetu wa Nigeria wametupiga bao. Msanii anatengenezwa kwenye brand. Brand yako inahamia, unaonekana unalala wapi? Brand yako inaishi wapi? Unamiliki nini? Sasa huku Tanzania ukimtoa Alikiba, kuna mtu ana gorofa? Na wahoji waandishi nyinyi mnatembea kila siku la kwake, kuna mtu mwenye gorofa? Hamna. Awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole Watanzania wenzangu kwa changamoto tuliyokutana nayo kwa ndugu zetu wa Hanang kule. Sisi kama wanaitwa, sisi kama Dar Ceramic Center tunaungana kwanza na Watanzania wote. Tunatoa pole, tuko nao pamoja katika kipindi hichi kigumu. Wanasema wakati wa kuanguka ndio wakati sahihi wa kuwa pamoja. Tunaombea majeruhi waweze kurecover, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki Mungu aweze kuwarehemu na aweke pahala wanapostahili. Asante ndugu waandishi wa habari. Naitwa Mwijaku, watu wengi wananifahamu kwa jina la Mwijaku DC, lakini ni presenter kutoka Clouds FM. The super brand. Unapozungumza Clouds FM unazungumzia the super brand. Unapozungumzia Dar Ceramic Center ni the super brand. Nyuma hapo utakuwa unaona. Na uzuri zaidi, afisa masoko, Clouds FM imezaliwa Jumamosi iliyopita, ambao tupo katika sherehe zetu za kunadi kuangalia makampuni yaliyofanikiwa kupitia Clouds au makampuni yaliyopartner na amepiga hatua. Umezungumza vizuri sana kuhusu Dar Ceramic Center. Ni miongoni mwa makampuni mama yaloleta mageuzi hasa katika masuala ya finishing Tanzania. Wala nisipepese macho. Ni miongoni mwa kampuni ambao yaliwahi na hadi sasa hivi anafanya kazi na Clouds bega to bega. The super brand zinapokutana lazima mafanikio yatakuwepo. Kwa hili naomba mfikishe salamu zangu za pongezi kwa management na bodi ya wakurugenzi. Mnachokifanya mnatusaidia sisi ambao tunatamani majumba yetu au makazi yetu yaonekane yenye hadhi fulani. Sifa moja kubwa nilopenda kutoka kwenu ni namna mnavyowajali Watanzania na vipato vyao. Kuuza bidhaa au product zaidi ya 50% off, huu ni uzalendo. Naweza nikasema Dar Ceramic Center hawa ni wazalendo wa kweli. Sasa ndugu yangu, babangu, mamangu, kijana mwenzangu, hii ndio opportunity ya kufanya maamuzi. Na mimi naomba kama mtaniruhusu na bodi ya wakurugenzi hapa mwambie, naomba mniruhusu, kuna watu wengine vipato vyetu sisi vidogo, mturuhusu kwenye hii offer tuwai hata tuweke kidogo kidogo. Naomba mturuhusu kwenye hiyo.
Inaruhusiwa, cha msingi iwe ndani ya ile mwezi na.
Tunaiwai. Yaani mtu anaanza leo tarehe 5, tarehe 5, tarehe 4, kesho kuta tarehe 10, ndani ya mwezi tuweke kidogo kidogo, kwa sababu najua hali zetu. Mtu apate zake, kama akiamua kupata choo anapata choo. Akiamua kupata kigae anapata kigae. Akiamua kupata jakuzi basi apate jakuzi. Mimi natamani sana ndoto ya kuwa na jakuzi. Nimeona pale kuna jakuzi moja zuri sana. Anaambia unaoga huko linakufanyia massage linakutekenya. Sasa imagine upo kwenye ndoa afu unapata massage nini, jakuzi linakuosha huko linakutekenya, na msimu wa sikukuu kuona mwenzio. Maisha yanakuwa mazuri sana. Asante sana kwa Dar Ceramic Center. Ndugu zangu wa Tanzania, ofa ni ya muda mchache. Na zuri zaidi sisi tumeenea nchi nzima. Nimeambiwa tupo Dodoma, tupo Moshi, sawa? Tupo Iringa, Mwanza, Mbeya, Arusha, Mtwara, pia kote huko tupo. Kitu unatakiwa kufanya, tupigie simu, weka oda yako. Kwa sababu ofa itakuja kuisha hii, tuje tuonane wabaya. Hamkusema, hamkusema, na mimi niko hapa kuwapa habari njema. Hiki tunachokifanya ni uzalendo wa kweli. Sasa hivi vijana wengi wanapambana. Huyu anasimama anamsema fulani unakaa chooni pabaya, huyu anasimama mwingine anaambia fulani ujengi, sijui na nini. Vijana wamekuwa wanarushiana maneno na kukashifiana. Roho inaniuma sana. Namuona mtu kama Baba Levo ambaye nilihisi kidogo anaweza kaa na akili, anamdhihaki mwenzie ambaye chumba chake kipo karibu na msalani. Sio picha nzuri. Yeye ningeona mtu wa maana angemshauri ndugu yangu, kila kitu anasema ndundundu si chururu. Angemshauri ndugu yangu Doto, hebu twende Dar Ceramic Center pale, japo hata kama ukikaa kwenye chumba kimoja kiwe na muonekano. Ningemwona mtu wa maana. Au angesema sisi tunajitolea kuhakikisha ndugu yetu anaenda kupata makazi mazuri pale pale alipokuwepo, aseme hivyo. Lakini pia nichukue nafasi hii, Baba Levo ni rafiki yangu, swahiba wangu, awashauri mabosi wake, huu wakati sio wa vijana kupanga. Naongea uongo? Kwa sababu opportunity zipo, tujenge vitu vishashuka bei mpaka 50%. Tunangoja nini? Kwa nini tusijenge? Imagine katika maisha haya ya leo, kijana bado unaishi kwenye nyumba ya kupanga, wakati pesa unapata, bei vifaa vimeshuka. Kwa nini tusijenge? Huu ni wakati sahihi ndugu zangu sasa kujiingiza kwenye ujenzi. Tuache kupanga, masimango yamekuwa mengi, watu wanaibika kwa kupanga. Yaani kupanga sasa hivi imekuwa ni masimango. Sasa kwa nini tusitoke kwenye hayo masimango? Ndio uzalendo kama huu. Ofa mpaka 50%. Tuikimbilie ofa hii tuweze kufanikiwa. Mimi binafsi naomba niwachukue marafiki zangu, maswaiba wangu, wafanye renovation kwenye nyumba zao. Mtu kama Alikiba nitakuja naye hapa, ana mjumba mkubwa gorofa, ndio msanii wa kwanza aliojenga gorofa hapa kwa sasa Tanzania. Tukubali ukweli usemwe, hakuna msanii yote aliojenga gorofa. Alikiba amejenga gorofa, lakini ni wakati sahihi mfalme Alikiba, gorofa tufanye renovation, tuanze kubadilisha vitu vya ndani, muonekano, tuweke vigae vingine, vioo vingine. Ni wakati wako, kwa sababu hakuna msanii mwingine aliyojenga gorofa zaidi ya Alikiba. Wengine wote wamepanga. Kwa hiyo labda Alikiba kwa sababu alishafanya maamuzi, basi tumkaribishe hapa kwenye hii ofa, na naomba mniruhusu nije naye ili aweze kuchagua vioo na vigae vipi afanye mabadiliko katika makazi yake.
Karibu sana. Anakaribishwa sana.
Lakini na wengine ambao wanatamani kujenga kama Alikiba, kuwa na gorofa kama Alikiba, naomba mwapokee. Tusionyeshe tofauti, tusiwaonyeshe tofauti, kwa sababu tuna wasanii wakubwa wana majina makubwa Afrika na East Africa, lakini huwezi kuamini wanaishi kwenye majumba ya kupanga. Juzi nimepata bahati kupita kwenye hekalu la Harmonize. Nafikiri finishing Harmonize inabidi aje hapa, kwa sababu ana jumba la zaidi ya bilioni 2. Vifaa mwe vinatoka vikae vifaa kutoka Ulaya, na vifaa kutoka Ulaya utavipata wapi? Kiukweli tusipepese macho, vifaa vya finishing kutoka Ulaya utavipata wapi? Lazima uje Dar es Salaam. Hakuna kupepesa macho. Yaani ukweli usemwe. Kama unathamini nyumba yako na unataka vifaa kutoka Ulaya, njoo Dar es Salaam. Mimi binafsi ndio influencer au presenter wa kwanza kwenda Europe 2023. Nimekaa kwenye mahoteli, nimetembelea, nimeenda nyumbani kwa balozi, nimeona vifaa vinavyotumika pale. Nimeona vifaa vinavyotumika pale. Kuna mtu anaweza kaka kigae miezi miwili tu njia inaonekana kama ya kwenda chooni. Sasa imagine aibu ya nini? Njoo hapa, tuna asilimia mpaka 50. Jambo zuri ameniambia kuwa tunaweza tukalipa kidogo kidogo. Sasa ni nafasi yetu sisi sasa kulipa kidogo kidogo ndani ya mwezi huu. Na ofa ikiisha usije hapa kwa ofa yako. Watu wa Dar es Salaam, Kariakoo tupo, gerezani tupo, tumeenea. Na zuri zaidi kama uko bize, mzee uko bize, piga simu weka oda yako. Delivery tunafanya. Naomba delivery niwe bure kwa msimu wa ofa. Naomba kwa heshima yangu tufanye delivery bure ndani ya Dar es Salaam. Kwa sababu kuna mtu mwingine yuko bize kazini, anapenda mabadiliko nyumbani kwake. Fundi amempa oda, anataka hizi na hizi vigae fulani fulani. Tuchukue sisi, tunafanya delivery bure. Kwa hiyo kikubwa niwaambie ndugu zangu, hapa ni sehemu ya maokoto ya bidhaa za nyumbani, hasa kubadilisha muonekano wa nyumba yako. Kama unajenga nyumba mpya, basi ni opportunity ya kufanya mazingira yako yavutie. Kuna mtu, nisikufiche, kuna msanii mkubwa juzi alikuwa Dodoma, anapiga picha kila siku kwenye nyumba, anawaalika watu wasanii wenzake kwenda kwenye nyumba, lakini kwenye nyumba ya kupanga. Mwambie aende kwenye nyumba yake apige Snapchat. Tiles imeota ukungu hivi katikati. Si madara yako ipo, tiles imeota ukungu hivi. Lakini muda mwingine unasema hivi, kwa nini unapata aibu? Kwa nini usije? Kwa nini usije tu hapa bwana? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, naombeni mzigo. Badilisha, badilisha kwako, hata upate muda ufanye self. Mimi inshallah nimenunua kiwanja. Mungu akinijalia nikimaliza kujenga nyumba yangu, nataka product zote zitoke hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Kwa hiyo hii ni opportunity ndugu zanguni, tutumie opportunity hii na sisi tujiwekeze, tuambizane ukweli. Tuambizane ukweli. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mwisho mwema. Mwisho mwema utapata vipi? Kuwa na sehemu nzuri yako ya kukaa.
Ndio hapa tunakuja kukutana Dar Ceramica Center, wauzaji na wasambazaji wa vifaa hasa vya finishing ndani ya majumba yetu, vigae, vyoo, jacuzzi. Nimeona hadi marbles ambao unaweza ukachukua ukaishi maisha yako mazuri, ukatengeneza nyumba ikawa inavutia, una muonekano. Mimi naahidi nitanadi Dar Ceramica Center, nitainadi, nitaibeba kwenye mabega yangu nikiwa kama presenter bora wa kipindi bora cha CMG leo tena, kwa sababu the super brand inapokutana na the super brand, mpaka wamechukua super brand, maana wamepewa kitiki cha blue. Unajua hii sio kila mtu anapewa. Wanathamini kwanza product unaoleta, bidhaa yako ina last longer, na kama ina last longer bidhaa yako for how long? Mtu akiitumia, je, anaweza akapata sustainability? Hawa wamekuja. Huu ni muda wa kufanya maamuzi, ni muda wa kuamua. Amua mabadiliko katika nyumba yako. Chondo chondo, wasanii wenzangu, watu maarufu wenzangu, tunapata sana hela kipindi hiki cha Desemba. Tuna show nyingi, tuna activation nyingi, ubalozi mwingi. Naomba mtumie activation, ubalozi mwingi mnaopata, mje mwekeze. Nachukizwa na watu wanavyoonyeshana, wanavyodhalilishana kisa tu kujenga. Sasa kudhalilishana no. Mtu anakaa kwenye chumba kimoja, lakini kile chumba kiboreshe. Unakaa kwenye upande ule, upande uboreshe. Unakaa kwenye nyumba kamili, nyumba kamili iboreshe. Kuna msanii amepanga nyumba, huwezi kuona self hata siku moja amepiga nyumbani kwake. Kwa nini? Kwa namna decoration au finishing ilivyofanywa. Choo kilikuwa cheupe kimekuwa cha brown. Tiles zimebadilika rangi. Ukienda jikoni hapaeleweki. Ya nini uhangaike? Wakati ndugu zangu hao wapo hapa. Dar Ceramica Center wako hapa kuhakikisha wanatimiza ndoto zako. Narudia tena, 50% off. Hii ni sale haijawahi kutokea toka tumepata uhuru. Mwaka 1961 Tanzania imepata uhuru. Hatujawahi kupata sale iliyosimama kama hii. Hawa ni wazalendo. Hawa wanaweza nikasema wanaungana na Watanzania kuhakikisha wanabadilisha maisha yao kama vile viongozi wetu wanavyofanya kuhakikisha maisha ya watu yanakuwa mazuri. Huu ndio uzalendo unaotaka. Kwa hiyo ni wakati wenu nyinyi kufanya maamuzi. Kupanga ni kuchagua. Utachagua mwenyewe unataka uishije. Unataka ucheke usipige selfie nyumbani kwako au upige selfie. Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza, nitaanza na kampeni selfie chooni. Selfika chooni. Piga selfie tu chooni. Tuone. Alafu ukishindwa mimi nakuja hapa Dar Ceramica Center. Nakuja kupiga selfie hapa. Nimalizie la mwisho. La mwisho japo si la mwisho kwa umuhimu. Tuitumie ofa kwa maendeleo yetu sisi wenyewe. Tuache mbambamba mambo ya ujuaji, tuache. Ninapokuja swala la ofa, kuna mtu anakaa anaweza kaa kusikia ile kweli jamani. Ile kweli jamani. Njoo dukani, tumeenea. Nasema tena, tumeenea nchi nzima. 80% Dar Ceramica Center wanapatikana ndani ya Tanzania. Unataka nini? Dar es Salaam hapa ndio tuna matawi mengi. Mimi hapa nimefurahi nimemwona Imelda, huyu mwandishi wa Global. Imelda ni mtu wa kwanza kusema Mwijaku utakuja kuwa star mkubwa. Na aliimba, unakumbuka ulikuja nyumbani Imelda, akaniambia hii nyumba umepanga. Jitahidi ili uwe maarufu lazima ujenge kwako, au ukipanga nyumba ipange nyumba yenye hadhi. Ile nyumba nilikuwa siwezi kupiga selfie kwa sababu gani? Ukienda vigae vyake chini vichafu. Huyu alikuwa anapita hapa kama njia ya kwenda msalani vile. Lakini ni kigae, ukideki kinapauka, ukideki kinapauka. Imelda aliniambia jitahidi ubadilike. Huyu hapa siongee uongo, yupo hapa wa Global. Akaniambia utakuja kuwa maarufu mkubwa. Sasa hivi angalia hata nyumba ninazopanga kidogo, nyumba nilopanga kwanza nimshukuru mpangaji wangu mzee Kiombo. Mzee Kiombo bwana, bidhaa zake zote pale zinatoka Dar Ceramica Center. Kwa sababu niliona kwa sababu choo kile ukikibrush kidogo tu kinang'aa. Sakafu ile havita harufu wala kipauki. Kwa hiyo Imelda, nikushukuru, ulinipa wazo na mimi wazo hili nimelichakata na leo nipo kwenye maisha bora haya ya Dar Ceramica Center. The super brand inapokutana na presenter kutoka The Super Brand Radio. Tuikumbatie ofa ya 50% tukajiletee maendeleo. Ndugu zanguni, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Ile unapiga bure ambayo ni 0.
Ndio. Imagine namba ya simu unapiga bure. Imagine namba ya simu unapiga bure. Kuna rafiki yangu mmoja juzi mtoto wake kapata ubalozi sijui wa nini. Bado ujenge unahangaika kwa ubalozi. Mtafutie mama mtani tu sehemu ya kuishi vizuri.
Kwa hiyo namba yetu ni 0800 714 50.
Taje namba ya bure kupiga.
Kwa hiyo tutaweka, mtaiona pia tutaiandika, Tutaweka kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu zote mtaweza kutufikia. Narudia tena 0800 714 alafu 50.
Ndio
Kwa hiyo karibuni sana wote muweze kupata bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Yote aliyosema Mwijaku kuhusiana na ubora wa bidhaa zetu sio utani. Kwa wale ambao waliofanya na sisi ujenzi, walioanza nyumba moja hawaendi kwingine kote. Wameenda kwa sababu tayari wao ni mashuhuda halisi. Kwa hiyo njoo fika, pata bidhaa zenye ubora, hautajutia uamuzi wako. Na tutakuwa pamoja na wewe katika safari yote kuanzia ya kuchagua mpaka kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa na muonekano mzuri. Tunashukuru sana, asante sana.
kabisa. Na mimi naomba nitoe ofa hapa, naomba nitoe ofa. Hawa waandishi wa habari ni watu muhimu sana kwetu. Hawa waandishi wa habari, sisi watu maarufu, waandishi wa habari ni watu muhimu sana kwetu. Naomba hawa wote mchukue namba zao. Hawa wote wapewe ofa, watakapokuja kununua bidhaa hizi wapelekee free. Kwa sababu najua miongoni mwao humu kuna wana akili, lakini japo kuna wengine ndio wana ujana mwingi. Lakini wale ambao wana sehemu wameshaanza kununua viwanja, wanaanza kuwekeza kujenga. Unaweza ukanunua bidhaa yako ukaichukua ukaiweka store, ama sivyo?
Kweli kabisa.
Ukifika sehemu ile pale unakuwa una shida kwa sababu you never know.
Kwa sababu haiozi.
Haiozi.
Sio maharage wala maandazi.
Kwa hiyo naomba waandishi wa habari, dada niletee peni, mtaorodhesha majina yenu. Kisha baada ya kuorodhesha majina yenu, majina yenu yatakuwa hapa kama kwenye kumbukumbu. Hii ni chance, naomba hawa mabwana mwazingatie, kwa sababu hawa watakuja kuwa na mafanikio. Kuna wasanii hapa, hawa watawazidi mafanikio. Kuna wasanii wakubwa watazidi mafanikio. Mabibi na mabwana, utakapofika branch yoyote ile, branch yoyote ya Dar Ceramica Center, ukishaingia kwanza utakutana na picha hii. Wafanyakazi wote watakuwa wamekaa mbele, lakini wewe kwa sababu focus yako sio wafanyakazi, focus yako kuifuata ofa ya mpaka 50%. Wewe ukifika ukiona bidhaa ina logo hii nyekundu imeandika best offer, umeona logo nyekundu hapo, jua ni sehemu yako ya maokoto, ni sehemu yako ya kujivunia. Sasa unachukua bidhaa yako ambayo ipo kwenye ofa. Hizo zote hizo maanake zina ofa. Imagine kitu kama hichi utakipata wapi? Na hiki ni kitu kinaishi muda mrefu, wanasema kina sustainability yake ni kubwa mno. Kwa hiyo ukiingia kwenye duka lolote la Dar Ceramica, ukiona logo hii nyekundu, jua hapo huo mzigo ni wa kwako, unaokota. Ofa mpaka 50%. Ndugu zangu, njoni niwashangaze zaidi. Najua waandishi, hii habari itawashtua watu wengi sana. Ukiachana na warembo tuliokuwa nao hapa, tazama hizi, tazama hizi vigae tunaita tiles. Ukiona hiyo ni ofa. Ilikuwa shilingi hapo ilikuwa inasoma ngapi? 72, lakini sasa hivi unapata kwa 65,541. Angalia gap hilo, utapata wapi? Utapata wapi? Tazama mzigo kama, tazama mzigo huu hapa mwingine, check tiles hii hapa. Angalia kabisa tumeweka X, ilikuwa 111,807. Sasa hivi ni 101,837. Utapata wapi? Brand from Europe. Njoo niwashangaze zaidi kwenye hiki choo. Hiki choo kinaandika historia. Mara ya mwisho wakati niko Paris, kuna hoteli moja inaitwa Guantina. Guantina ndio nilikutana na choo kama hichi. Jamani, hiki choo huwezi ukipata sehemu yote nyingine. Hapa unaita uko wapi? Niko msalani. Unafanyaje? Na nyamba. Ni kawaida. Hizi zote ni ofa. Tazama hizi. Tazama hivi vigae. Vote ukiona rangi nyekundu ujue ni ofa. Hii sio ya kukosa ndugu zangu. Haya. Nimekuja mpaka hapa. Unaoga wapi? Sawa, una nyumba, unaoga wapi? Na wauliza wasanii wenu wanaoga wapi? Waulizeni, wanaoga wapi? Waje. Don't hesitate, njooni hapa. Najua maisha magumu, njooni hapa kuna ofa. Tubadilishe muonekano na nyinyi mpige selfie kwenye vioo vyenu. Tazama kitu hichi. Mixer hilo, si umeona hilo? Pwa pwa pwa. Maisha ndio mepesi jamani. Mnangoja nini ndugu yangu? Mwai, hizi ndio opportunities za kuzikimbilia. Mimi niwakumbushe, ukiingia kwenye duka lolote, umeshalipata Dar Ceramica Center, ukishakutana na logo nyekundu hivi, chukua ndugu zangu ni waandishi. Njooni huku. Na uzuri sisi kwetu, ukishamaliza, ukishachagua vitu vyako, umeshapata, ukishachagua vitu vyako, ukichagua vitu vyako, unaingia kwenye desk hapo, wana place order yako. Wakiplace order yako, njoo hapa, njooni hapa. Ngoja kwanza kabla juu, njoo. Huyu hapa dada. Dada, habari.
Salama, habari yako?
Mtu akishaona mzigo wenye ofa hapo, akishachagua ofa yake, akishakuja hapa anatakiwa kufanya nini?
Tuna place order yake, then tutamwambia afanye malipo.
Ndio.
Tuna njia nyingi za malipo, anaweza akalipa kwa cash, M-Pesa, anaweza akaswap kadi, ama anaweza akalipa kwa transfer kutoka benki moja kwenda nyingine.
Ndio. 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 Tazama walivyorahisisha hivi. Mnangoja nini jamani? Kwa njia zote mmewekewa. Mnangoja nini ndugu zangu wa Tanzania? Hii ni opportunity muitumie. Acheni ujuaji. Nikushukuru, endelea na kazi. Kuna oda ya mtu?
Asante.
Nimeona pa Nyamwika. Kaagiza mzigo. Nyamwika unamjua wewe?
Yes.
Kishindo. Harmonize huyo. Ndugu zangu ninawakumbusha tu, ofa zipo nyingi sana. Juu hapo kuna majakuzi. Au niwapeleke na juu muone. Njooni juu muone majakuzi. Njooni. Waandishi kimbieni. Hamna mazoezi waandishi. Waandishi mnataka nini? Chekini majakuzi hayo. Chekini majakuzi. Chekini majakuzi hayo. Chekini majakuzi hayo. Unakoga unajisikia. Mnataka nini ndugu zanguni? Mnataka nini? Jakuzi linatekenya hili hapa. Hili jakuzi linatekenya kabisa hivi. Unasikia una mtekenyo. Jamani, hizi ofa zote za kwenu. Haya vyoo hivi hapa. Umepambana pambana umepata vyoo vyako vya kuoga. Umeona hapa unaoga vizuri. Maji yanastirika hayapandi. Jamani, mnangoja nini? Waandishi, Mungu wangu. Mungu wangu. Hii nimeiona wakati nilipoenda Paris, nilikutana na Mbappe. Wakati niko Paris nilikutana na Mbappe. Akaniambia niko washroom, nikaona, nikamwambia nione choo chako ndio kama hichi. Shower box. Jamani ndugu zanguni, hii wanasema ni zaidi ya sifa. Hii ni zaidi ya sifa, mizigo hii hapa. Mimi nimehemewa. Nimehemewa basi. Nimehemewa, sitaki tena. Nimehemewa. Mwenye sikio asikie.
Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Leo tumekutana kwa jambo moja kubwa ama mahususi tunapoelekea kufunga mwisho wa mwaka. Kwa mara ya kwanza tumekuja na punguzo ama tunaita ofa kubwa kwa ajili ya wateja wetu wote. Hii ni faida ambayo tunakuwa tumeitengeneza sasa, badala ya wawekezaji ama shareholders kugawana, tumeamua kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo badala ya kusimama barabarani na maburungutu ya pesa na kuanza kugawa, sisi tumeamua kurudisha kwa kuweka punguzo kubwa la vifaa vyetu ambavyo tunavyoviuza ili iweze kuwafikia watu sehemu mbalimbali. Na kwa ufupi tu, kwa wale ambao hawaelewi bado, Dar Ceramica ni kampuni ambayo tayari ina zaidi ya miaka 25 sokoni. Tunapoongelea kampuni kuwa na miaka 25 ni umri wa mtoto kuzaliwa, kukua, kusoma primary, secondary, university na kumaliza, na wengine wanakuwa wameshaoa ambao wameoa mapema. Kwa kampuni kusimama muda mrefu hivyo ni jambo ambalo ni kubwa. Na kwa nini imesimama muda mrefu hivyo? Huwa napenda kuambia watu mbalimbali, sisi hatuuzi product. Sisi tunauza solution. Ndio tofauti yetu na kampuni zingine. Tunauza solution na tunauza benefits. Solution maana yake ni nini? Ni kwamba tunakupa kifaa ambacho kinachoendana na thamani halisi ya pesa yako. Tunataka unapoenda kutumia bidhaa zetu uwe na uhakika kabisa kwamba kama tunavyoelewa pia Watanzania kwamba katika swala zima la ujenzi huwa tunadunduliza pesa kwa muda mrefu sana. Sasa unaweza ukadunduliza pesa alafu ukapewa bidhaa ambazo ni feki au ambazo zina ubora duni, mwisho wa siku unaishia kufanya marekebisho makubwa, kwa ile pesa inakuwa imepotea. Kwa hiyo sisi sasa hivi pia kama nilivyosema tuna miaka 25 na tumebobea katika maeneo manne makuu ambayo kwanza ni tiles ama tunaita marumaru, alafu cha pili ni sanitary ware, alafu cha tatu kinaitwa sanitary fittings, cha nne ni accessories. Sasa tunapoongelea kuhusu marumaru, wengi mnafahamu vigae vya chini, vigae vya ukutani, tunaviongelea vigae vya mabwawa ya kuogelea, swimming pool. Na bidhaa zetu sisi zaidi ya 70% vinatoka bara la Ulaya. Kwa hiyo na tunaleta vifaa ambavyo ni chaguo la kwanza, linaitwa first choice. Kwa hiyo ina maana ukinunua kwetu tiles ni sawa na mtu ambaye ameweka kwake. Kwa hiyo tuchukulie kama ni actor, kama ni mwigizaji wa Uingereza ambaye ameweka kwake tiles ndo zile zile ambazo sisi tunakuwa tunaziuza. Au kama ni Spain kule wako kina wanakocheza kina Bellingham na wengine huko. Kwa sababu sisi marumaru zetu zinatoka Spain katika vile viwanda bora kabisa duniani. Na tunapoongelea kuhusu sanitary ware, sanitary ware ni vyoo kama mnavyofahamu. Kuna vyoo, kuna masinki ya kunawa mikono, kuna majakuzi yale, alafu pia kuna masinki ya jikoni. Hizo ndo zinaitwa sanitary ware.
Alafu tunakuja kwenye sanitary fittings, tuna mabomba ya kunawia maji mikono, zile mixer za bafuni, pia hizo ni sanitary fittings. Accessories ni vitu vidogo vidogo kama vile zile hooks za kuweka kuning'iniza mataulo pamoja na vifaa vingine vya kuweka soap, sabuni ama vinaitwa soap dishes, pamoja na shut off na vitu vingine vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia tuna ni makundi manne, lakini tuna bidhaa nyingi sana, ni maelfu ya bidhaa. Na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba kwa kampuni yetu kuamua kurudisha kwa jamii ni kwa sababu tunawajali pia wateja wetu. Wamekuwa na sisi katika safari yote kwa muda mrefu, na kwa namna moja ama nyingine, kwa lazima tuweze kurudisha hiyo shukurani kwa wateja wetu. Na sio tu kwa ajili ya kurudisha shukurani kwa wateja wetu, na faida kubwa ambayo nilisema kwa kampuni yetu, licha ya kuuza hizo bidhaa, pia tunachokifanya tunamsaidia mteja. Maanake wateja wengi wanakuja, mtu anajenga hajui afanye nini kwa uhalisia. Kwa hiyo tunamshauri, tunamsaidia kule ndani aweke vifaa vikaeje na kwa ubora upi. Tunakuwa naye katika safari nzima hiyo kwa ajili ya bidhaa zetu ambazo tunazouza, na zina warranty zingine zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo ukiangalia ni jambo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa msimu huu ambao tunaenda kuanza, kama nilivyokwisha kutangulia kusema, kwa ajili ya msimu wa sikukuu, tunaomba sana wateja wote walioko sehemu mbalimbali Tanzania waweze kuchangamkia hii fursa, kwa sababu fursa ni fupi, sio ndefu sana. Imeanza rasmi leo ambako tumezindua rasmi, na mwisho itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kama nilivyokwisha kusema, kuna bidhaa za aina mbalimbali na punguzo hili litakwenda mpaka 50% kwa bidhaa za aina nyingine. Hatujawahi kutoa punguzo kubwa la namna hii. Na tunapoongelea punguzo ni kubwa, ni kubwa kweli kweli. Maana kama unavyofahamu, nilivyokwisha kusema, sisi tunauza vifaa vya ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo punguzo ambalo unaweza kulipata hata huko kwingine na kwetu ni sawa na kutofautisha mapunguzo mawili. Ni sawa na useme uchukue asilimia labda 30 au 40 ya punguzo la gari kama V8 alafu na asilimia 30 ya gari kama IST. Kwa sasa inabidi uone ubora huo mkubwa ambapo uliopo kwetu ambapo tulivyoweza kuweka. Kwa hiyo ningependa sana muweze kuchangamkia fursa. Tupo kwa ajili ya kuwaongoza pia katika kufanya machaguo, na fursa itakuwa ni fupi, na ikishaisha basi tunarudi katika bei zetu za awali. Na ofa hii inapatikana Tanzania nzima. Tuna matawi 12 katika mikoa 8. Dar es Salaam tuna matawi 4, ambapo la kwanza liko hapa chini makao makuu Kawe, alafu la pili liko mtaa wa Gerezani, la tatu liko mtaa wa Kariakoo, karibu na Swahili pale, alafu la nne liko mtaa unaitwa mtaa wa India Street. Alafu mengine duka la tano ama showroom ya tano iko Mwanza, ya sita iko mkoa wa Geita, alafu ya saba iko mkoa wa Arusha, ya nane iko mkoa wa Kilimanjaro, alafu ya tisa iko mkoa wa Mtwara, alafu ya 10 iko mkoa wa Dodoma, ya 11 iko mkoa wa Iringa na ya 12 iko mkoa wa Mbeya. Kwa kama ambavyo mmekuwa mkiona, tumejaribu kuwafikia wateja wetu katika kila kanda na mikoa mbalimbali ili wahakikishe basi wanapata bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na kuweza kuwasogezea hizo huduma karibu kwa ajili ya kupunguza makali ya usafirishaji. Maana kama unavyofahamu pia vifaa vinahitaji kusafirishwa kwa umakini wa hali ya juu. Sasa kama zisafirishwa vizuri kwa umakini wa hali ya juu ni vifaa ambavyo vinavunjika. Kwa hiyo inabidi viweze kwenda kusafirishwa vizuri. Na kwa ajili ya hilo basi, kwa ajili ya kuongezea nguvu hilo, pia tumemkaribisha ndugu yetu, kwa wengi mnamfahamu, Mwijaku, ambaye atakuwepo katika kuongeza nguvu katika zoezi hili, katika kushiriki hii matunda haya ya ofa hii kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tutakuwa naye katika kipindi chote hiki cha msimu huu wa punguzo la sikukuu. Kwa hiyo karibuni sana ndugu waandishi wa habari, kama mtakuwa na maswali basi mtakuwa huru kwa ajili ya kuweza kuuliza na tutaweza kupeana majibu. Kwa muda huu sasa ningependa kumkaribisha Mwijaku, naye atakuwa na maneno mawili matatu kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Karibu sana Mwijaku.
Asante sana. Ngoja nikusogezee mic kwanza. Nawasaidieni. Kwa hiyo tutumie opportunity ya Dar Ceramica Center. 50% off. Tuje tununue bidhaa, tujenge majumba yetu. Tuache kupambana na vitu ambavyo sio vya msingi. Yaani mtu ukiona, mimi nikiona mtu anampiga, anamfukuza mtu, anaambia umeniharibia nyumba yangu, umeniwekea vifaa sio vizuri, huyo mtu mimi nampa zawadi. Yaani mtu mshipa unasimama, nimewekewa tiles mbovu. Namuona wathamini, na nitamthamini kwa sababu anajua vilivyo bora. Ndugu zangu, tuendelee kuikumbatia Dar Ceramica Center. Asanteni. Kama kuna maswali. Kofia imekupendeza?
Yeah. Sio kijani.
Imekupendeza sana. Naam. Sisi tumeshamaliza labda.
Kofia namwachia huyu bwana.
Hii inabaki nayo.
Hii kofia nakuachia, hii kofia Born to Shine. Kuonyesha mimi, kuonyesha kuwa Dar Ceramic Center nathamini vitu vya hapa kuliko kofia. Hii kofia ni zaidi ya dola 35. Lakini leo nakusimika na kukabidhi kofia kuonyesha kuwa acha mtu kupambana na vitu vidogo.
Nashukuru sana.
Kofia unataka kumtoa mtu uhai. Kofia mimi nakupa hii kofia for free. Vaa.
Nashukuru sana.
Hiyo kofia nimenunua Ulaya. Born to Shine nimenunua Ulaya. Kwa hiyo ni mapenzi kwangu kuonyesha kuwa usimtoe. Sasa imetengenezwa imetoka wapi? Imetoka wapi? Sasa si duka lipomweka, kwani bidhaa imetoka wapi? Kwani mmekataa? Tusipambane kuhakikisha unatoa mtu roho, mshipa unakusimama kwa kofia. Chukua hiyo kofia bure nimekupa.
Nashukuru sana.
Asanteni ndugu waandishi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.